Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye chaneli yetu Mhubiri na Mashauri. Wapendwa, tuna neno la Mungu ambalo tunapenda tugawe pamoja nanyi linalosema utofauti kati ya mwili, roho na nafsi ndani ya mwanadamu. Utufate mpaka mwisho na Mungu akubariki. Tutasoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Watesalonika wa kwanza sura 5 shairi la 23. Nitasoma katika jina la Yesu. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Ni neno la Bwana. Somo letu lililopita tulijifunza juu ya asili ya mwanadamu. Tulisoma katika Mwanzo sura 2 shairi la 7 ambako Mungu aliumba mwanadamu kwa kutoa mavumbi na akapuliza ndani ya pua pumzi yake na mtu akawa nafsi hai. Basi tuone kazi ya mwili na umuhimu wa mwili ambao Mungu aliouumba. Mwili ni sehemu ya nje ya mtu. Tunaweza kusema mwili ni nyumba ya mwanadamu. Mwili ni chombo kinachomsaidia mtu kwa kujieleza katika ulimwengu huu anamoishi, na unaweza kuwasiliana na watu wengine. Nje ya mtu ndiyo tunaita mwili. Mwili unahitajika kwa ajili ya kukutana na watu wengine na kukutana na mazingira yote ambayo yanaweza kuzunguka mwanadamu. Mwili una faida kwa sababu ni kwa ajili ya mwili ndiyo mtu anaweza kufanya kazi. Mwili inaweza kuzuia hatari inayoweza kumpata mtu. Mwili inaweza kusikia hali ya hewa. Ni mwili ndio inaweza kusikia baridi au joto. Ni mwili ndio inaweza kusikia maumivu. Mwili unahitajika kwa mwanadamu kwa sababu ya shughuli za kimwili. Wakati unataka kufanya kazi, ni mwili ndio unafanya kazi. Wakati wa kufanya mchezo, ni mwili ndio unahitajika. Wakati wa matumizi yetu ya kila siku, kwa mfano kwa kula chakula, kwa kulala, ni mwili ndio unahitajika. Mwili unahitajika pia katika mahusiano ya kijamii. Ni mwili ndio unaokutana na watu wengine au jamii. Kama vile mwili unaweza kukusaidia kutembea, mwili unaweza kukumbatiana na kufanya zingine kazi nyingi. Na katika imani, Biblia inatuambia ya kwamba kila aufuataye mwili anafuata kufa. Wagalatia sura 5 shairi la 16 hadi shairi la 17 ambayo inasema, muenende kwa roho wala hamtatimiza tamaa za mwili. Ukifuata tamaa za mwili utakufa. Mtu wa kimwili ni yule asiyemjua Mungu, asiyemwamini Mungu muumba wake, yule asiyemwamini Mungu wa kweli, Mungu aliyetupenda, Mungu aliyetutolea Yesu Kristo mwana wake. Yule asiyemwamini Mungu, mtu wa mwili, mtu mwenye kufata matendo ya mwili. Na matendo ya mwili, Wagalatia sura 5 shairi la 19 hadi la 21 ilisema matendo ya mwili ni uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi na kadhalika. Haya ndiyo mwili nataka kufanya. Mwili ni kitu dhaifu sana, na kama vile Biblia inatuambia tuenende kwa roho na hatutatimiza tamaa za mwili. Jambo la pili, tuone kama roho ina kazi gani ndani ya mwanadamu. Roho ni sehemu ya kiroho inayohusika na uhusiano wa mtu na Mungu. Roho ni ile pumzi ambayo Mungu alipulizia ndani ya mavumbi alipoumba mwanadamu.
Ile roho ambayo Mungu alitia ndani ya mtu ndio ina uwezo wa kuwasiliana na Mungu. Mwili haiwezi kuwasiliana na Mungu. Roho ni tofauti na roho wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho ni sehemu ya mtu na inahusika sana na mambo ya kiroho ya mwanadamu. Roho ya mwamini ndiyo inawasiliana na Mungu. Jua hatuwezi kuwasiliana na Mungu wetu kwa kutumia mwili wetu au nafsi yetu. Tunawasiliana na Mungu kwa kutumia roho yetu. Tujifunze kwa Yesu, yeye aliyeweza kuwasiliana na Mungu mara kwa mara, na sisi tujifunze kuwasiliana na Mungu. Aliweka roho ndani mwetu ili tuweze kuwasiliana naye. Kazi ya mawasiliano na Mungu inaweza kuwa maombi, kwa maana maombi ni mawasiliano ya roho ya mwamini na Mungu muumba wake. Hauwezi kumwabudu Mungu, ni roho ndiyo na kuwezesha kumwabudu Mungu. Kwa kuwa Mungu wetu ni roho, Mungu hawezi kuonekana, na roho inayokuwa ndani mwetu haionekani. Roho ambayo Mungu aliweka ndani ya mwanadamu ina faida nyingi, kwa sababu ni hiyo roho ina kazi ya kutoa mwangaza, inaangazia mwanadamu na kuweza kumsaidia kuelewa maana ya maisha yake. Roho ambayo Mungu aliweka ndani ya mwanadamu ina jukumu la kumpatia mtu mwenendo mzuri na kumwelekeza katika hisia nzuri ya upendo, ya huruma na msamaha. Roho ambayo Mungu aliweka ndani ya mwanadamu ni hiyo ndiyo inaleta mambo ya ufunuo. Ufunuo unahusisha roho ya mwamini. Tunaweza tukaona mfano wa Mtume Yohana aliyekuwa katika roho na akachukuliwa na malaika katika roho. Hii ni Ufunuo sura 1 shairi la 9. Na waamini wanaweza kuwa katika roho na wanafunuliwa mambo ya kiroho. Pia ukiona habari za Ezekieli nabii aliyekuwa pia katika roho, naye aliona mambo mengi ambayo Mungu alimwonyesha. Hivi roho ambayo Mungu aliweka ndani mwetu ni ile ambayo inaweza kuzungumuza, inaweza kuwasiliana na Roho Mtakatifu. Na wakati mtu anapomwamini Mungu, ni hiyo roho ndiyo inamwamini Mungu, na roho ndiyo inaweza kuelewa mambo ya kiroho. Mwili haiwezi kuelewa mambo ya kiroho. Jambo la tatu ni nafsi. Nafsi ni akili ambayo Mungu aliweka ndani ya mwanadamu wakati alipomuumba. Nafsi ndiyo inaleta ufahamu kwa mtu. Wakati Mungu alipoumba mtu, alipopulizia pumzi ndani ya mwili, na mtu alikuwa nafsi hai, na hapo ndipo aliweza kupata ufahamu ya kwamba amekuwa mtu. Mungu alitia ndani yake nafsi ambayo inaweza kumfahamisha ya kwamba ni mtu. Nafsi kazi yake ni kuchukua maamuzi. Kama unataka kuamua jambo fulani, ujue ni nafsi ndiyo inayokusaidia kufanya jambo hilo. Nafsi ni chanjo cha matendo yako na mwenendo wako, tabia yako katika jamii. Ni ndani ya nafsi ndimo mnatoka hisia, yaani furaha, huzuni na kadhalika. Hata Yesu alisema, "Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu." Hii ni katika Mathayo sura 11 shairi la 29. Ili mwili iweze kuelewa mambo ya roho, ni nafsi ndiyo inasaidia mwili kufanya kazi hii. Na kama roho inataka kuhusiana na mwili, ni nafsi pia ndiyo inafanya kazi hii.
Hivi vyote vinapaswa kufanya kazi pamoja. Mungu wetu ni mwenye akili sana, alijua ya kwamba mwili bila roho haina uwezo wa kufanya kazi, na roho bila mwili haina uwezo wa kufanya kazi, na mwili na roho bila nafsi haviwezi kuambatana na kuweza kufanya kazi yake. Hivi Mungu alijua maana na uzuri wa kila kitu, ndiyo maana aliweka roho, aliweka nafsi na akaweka mwili, ili hivi vyote viweze kuwa kwa utukufu wake. Angalia mfano, kusudi uweze kujifahamu kama wewe ni nani na kama uko wapi na nini unachokiona. Vyote hivi ni nafsi ndiyo inayokuwezesha kutambua hivi. Nafsi ndiyo inaleta ufahamu. Kila kitu ambacho unachofikiria ni kazi ya nafsi yako. Hivi mwamini yeyote ni lazima kukuwa na mafikiri ambayo inamtii Kristo. Lazima kila mwamini kuelekeza mafikiri yake kwa kuweza kumtii Kristo. Hivi vitatu, roho, mwili, nafsi, tujue ya kwamba roho inaunganisha mtu na Mungu. Mwili ni dhaifu kwa sababu mwili ulitoka katika udongo, na kila mara roho inapoondoka kwenye mwili, mara watasema mtu amefariki, mtu hayuko tena. Nafsi ina kazi ya kuleta ufahamu. Nafsi inafanya kuwezekana kwa roho na mwili wawasiliane na kushirikiana. Ni ya lazima sana sisi wanadamu kuweza kuheshimu vitu hivi ambavyo Mungu aliviweka ndani mwetu, tuweze kuheshimu na kutunza mwili na kutunza roho yetu kwa kuimarisha kwa neno la Mungu, ili tuendelee kuhusiana na Mungu, na pia tulinde nafsi yetu. Neno la Mungu linatuomba ya kwamba mwili na roho na nafsi zetu sharti zilindwe katika amani na ziweze kutakasika kabisa kwa kungojea siku ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni neno la Bwana na Mungu aweze kukubariki.